Tupo na Captain Kizinga, tunaenda kuzungumza yale yote ambayo yanahusu michezo. Captain, mambo vipi?
Bana poa, mambo vipi?
Vizuri kabisa.
Namshukuru Mungu tuko salama.
Bwana, mambo ya endorsement yamekuwa moto kweli kweli, yamekuwa moto kweli kweli hasa kwenye mitandao ya kijamii na kwenye uga wa soka hapa Tanzania bara. Endorsement. Mimi nataka kwanza wafungue watazamaji endorsement ni nini? Nyie ni mashabiki ambao mnafuatilia sana michezo.
Bana nashukuru kwanza, mimi nimesikitika. Unajua tunajitahidi sana kujikwamua kutoka kwenye majanga ya mpira. Tunajitahidi sana kujikwamua kwenye kila vitu ambavyo vitatuletea dosari. Lakini vinaendelea kuwepo. Mimi najiuliza sio kwa sababu gani? Umeelewa bana? Ulikuwepo na hili, wanatakiwa wasimamizi wajitokeze, wajibu hizi tuhuma. Kwa sababu ujue hii nchi ni ya Watanzania wote. Sio ya mtu mmoja, ni ya watu wote. Linapotokea tangazo watu waende wote wakapate. Sawa? Kwa nini Wallace Karia amepata? Zilikuwa 46 nafikiri.
47, 46 amezipata yeye.
Amepata 46. 5 kapata Msolla. Si ndio? Kwa nini hao wengine wamekosa? Yaani huu ni mtihani ambao tunaendelea kuwa nao. Na hii tukisema kwamba Karia akiingia madarakani ameingia kwa mabavu, tunakuwa tuko sahihi. Tunaomba serikali waingilie kati hili jambo kwa sababu ni aibu ya taifa. Kwa nini hao wengine wamekosa, hao wengine wamepata? Na kilichonisikitisha zaidi, kwa nini Ally Mayai naye amekosa? Waliopata taarifa nilizozipata ni wawili, Mshindo Msolla pamoja na Wallace Karia. Na ukiangalia waliokwenda kuomba au kufata wamekosa. Lakini Wallace Karia kapata 40 ngapi?
46.
46. Amezipata wakati gani? Yaani amezipata wakati ambapo hata tarehe ya uchaguzi haijafanyaje?
Haijatangazwa.
Haijatangazwa. Wasimamizi hawajatangaza jambo, wewe umepata. Jamani, sasa kesho ndo siku ya kuja kuchukua. Wewe tayari uko nazo zote 46. Wengine hawana. Umezitoa wapi? Kwa nini mmewaita watu waje wachukue fomu? Tukisema kuna utapeli, rudisheni hela za watu, tunakataa. Mtakataa. Mtu anapotoa pesa yake anakuja kuchukua fomu 500,000, ni hela nyingi hiyo. Sasa nyinyi pesa hii mmepeleka wapi? Mnachukua hela za watu alafu hizi endorsement ziko wapi? Sio sawa. Yaani tunaendelea kukaribisha, yani tunaendelea kuwa tunalea vitu ambavyo sio sahihi. Tunaposema uchaguzi utakuwa ni wabatili, tutakuwa tumekosea. Kwamba ni uchaguzi wa mimi niliwaambia siku zile hapa. Kwa nini Tanga? Uchaguzi ulioisha ulipelekwa wapi? Tanga. Huu tena Tanga. Alafu Rais Wallace Karia hatukatai achukue fomu, lakini kwenye utaratibu wachukue wengi ili zikagombaniwe, kinyang'anyiro kiwe cha wengi. Lakini ukiangalia kuna vitu vingi tayari ameshajitengenezea. Kwanza kwenye engo hii hapa endorsement, katengeneza mazingira yeye kuchukua zote, kunyima wengine wasichukue. Hilo la kwanza. Jambo lingine, hata wale watakao kuwa wanapiga kura tayari ameshawatengenezea. Kwanza wamepunguzwa, wanakuwa ni wachache. Ina maana unajitengenezea watu wako, kura zote zitakuwa za ndio. Sasa huo ni uchaguzi halali? Hakuna uchaguzi wa halali hapa. Hizo endorsement alizochukua yeye zirudishwe huku, wakachukue na wale waliokuwa wanalalamika, ili tupate uchaguzi uliokuwa halali na wa haki. Vinginevyo hivi tunaendelea kulea madudu kwenye ligi yetu, tunaendelea kulea madudu kwenye mpira wetu. Tunawaomba tu serikali waingilie kati hili jambo, ili kila mmoja awe na haki sawa. Kama amepangwa na watu wa juu, nenda kakae pale, basi zichukue. Lakini msitutangazie kwamba kuna uchaguzi sijui kuna nini nini. Mwe mnaweka tu direct moja kwa moja na iwekwe kwenye kitengo kule kwamba bwana rais wa TFF ni fulani, basi imepita. Kuliko kwa tunasumbua sumbua watu. Mtu anaharibu hela zake enda kuchukua nani? Mtu ametoka msibani kule. Ally Mayai ametoka msibani, kurupu kurupu, hata msiba hujaisha kwenye fomu kule. Alafu mwisho wa siku endorsement hamna.
Ina maana kwamba waliochukua fomu hizo kwa ajili ya kuingia kwenye kinyang'anyiro hicho cha uchaguzi wa rais wa TFF walikuwa hawajui kama kuna endorsement. Maana tukimzungumzia Ally Mayai Tembele katika msimu wa uchaguzi uliopita ilikuwa ni hivyo hivyo. Ina maana kwamba hawakujiandaa vizuri.
Wanajua. Hakuna wasichokijua. Kwenye utaratibu wote wanajua. Lakini huwezi kwenda kuomba endorsement kabla bado tangazo halijatangazwa na hamjatangaziwa kwamba kesho ndo siku ya kwenda kuchukua fomu au kesho ndo kwenda kuchukua endorsement. Umeelewa? Tunajiuliza Kwa nini siku ambayo wametangazwa kesho njoni mchukue, alafu mnakwenda wote mnakuta Karia kashazichukua zote, yeye kazipata wapi?
Alisikika mjumbe mmoja ambaye anahusika pia kutoa hizo endorsement akasema kwamba wenyewe walikubaliana kwenye mkutano uliopita kwamba watamuunga mkono Rais Wallace Karia.
Yaani huyo ni mjumbe wa nini? Wa kamati ya uchaguzi.
Hapana, huyo ni mjumbe ambaye anahusika kutoa hizo endorsement ambaye anatokea kwenye vyama vya mikoa.
Kwa hiyo mjumbe anayehusika kutoa hizo endorsement ameshiriki kufanya makosa, kwa sababu unaposema mmekubaliana kumuunga, ina maana wewe unafanya kampeni. Yaani wewe hutufai kukaa hapo. Sawa?
Walikubaliana
Siku zote nisikilize, hakunaga makubaliano kwenye swala la uchaguzi wa Watanzania wote. Kila mwenye haki ya kuwa na uwezo wa kuweza kutuendesha kwenye soka letu ana haki ya kuchukua fomu, na ndio maana zilitangazwa. Kwa nini wasingekubaliana ikatoka fomu moja tu? Ndio kule kule nilikorudi kwamba hakuna makubaliano. Usituambie sisi mlikaa mkakubaliana wajumbe kwa ajili ya kumuunga mkono aliyekuwa ni rais. Hakunaga maisha hayo. Na kwenye utaratibu wa uchaguzi hakunaga vitu kama hivyo. Unachotakiwa wewe kukifanya ni wewe kusimamia eneo lako la swala la uchaguzi. Wewe unamiliki endorsement, unatakiwa uwape watu. Ziko 47, si ndio? Zipo 47. Wale wote waliochukua fomu ulikuwa unamaanisha nini? Fomu zipo ngapi za urais? Fomu zikiwa 10 ina maana kila mmoja anatakiwa awahi akapate nini? Kwa hiyo kuna fomu ambazo zimeandaliwa bila endorsement.
na bila kupata endorsement ina maana kwamba umepoteza sifa hizo endorsement 5 angalau.
Ndio. Sasa kama hazipo, wewe unawaambia watu wachukue fomu za nini? Kuna shida hapa. Na hili litaendelea kututafuna kila siku kuwa tunahitaji madaraka kwa njia za panya. Haya ni madaraka ya njia za panya kiasi kwamba sio sawa. Uhuru wa Mtanzania uko wapi? Haki ya yeye kwenda kugombea iko wapi? Hili tutawaambia Watanzania wale wote ambao mnataka kuwa na nia ya kwenda kuongoza vyema mpira wetu, mnatamani kusimama kwenye mamlaka pale kuwa rais wa TFF, kuwa mtu fulani katika swala la mpira, tutawaambia msisubutu, kwa sababu kutakuwa kuna watu wanaweka watu wao.
Lakini mbona lawama nyingi za wanamichezo zinaenda kwa Wallace Karia? Angalikuwa kamati ya uchaguzi ndio inasimamia jambo hilo. Wallace Karia amekosea wapi? Huku ni taratibu ndo zinafuatwa. Maana hazijawekewa ukomo hizo endorsement. Akiamua kubeba zote angebeba hata zote.
Nataka nikurudishe kwenye sehemu moja ya muhimu sana. Katiba ya nchi unaifahamu? Unaifahamu? Kuna sehemu inasema hapo, unisikilize vizuri.
Na kusikiliza
Kwenye katiba ya nchi kuna sehemu inasema mwenyekiti wa tume ya uchaguzi, mwenyekiti wa tume ya uchaguzi anateuliwa na rais.
wa tume ya uchaguzi
Si umenielewa?
nakuelewa vizuri.
Anateuliwa kwamba kaa pale, huyu atatoa matokeo, na endapo atayatoa matokeo huruhusiwi wala chombo cha aina yoyote kwenda kupinga hayo matokeo, kwenda sehemu yoyote kupinga, ikiwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi amefanyaje?
Na rais ameyatangaza.
Mwenyekiti wa tume ya uchaguzi anateuliwa,
Na rais
mimi nimekuchagua wewe, kaa hapa, alafu mimi ninakula 5, mwingine anakula 200. Tusiende huko. Hivi kwa nimekupeleka kidogo kwenye hilo jambo ili uende ukajue kwamba wewe hauruhusiwi kukubaliana na mtu. Kwa nini wanamsema Karia? Kwa sababu Karia ndo ametengeneza mazingira ya haya yote kutokea. Si umenielewa? Kwa nini unaruhusu watu waje wachukue fomu? Unaruhusu watu waje wachukue fomu kwa lengo la kwamba waende wakagombanie. Karia amekuja kuchukua fomu, nafikiri alikuwa sijui anaweza kawa ni mtu wa mwisho au amechelewa siku moja kabla. Sawa? Yaani wewe unaenda kuchukua leo na unazipata endorsement. Wenzako ambao wameenda jana kabla yako wewe wanaambiwa zimekwisha. Sio, umeelewa? Kwa hiyo kuna kitu hakiko sawa. Kama tunahitaji uchaguzi uliokuwa huru na salama kwa lengo la maslahi ya mpira, hili waliingilie kati, hili lianze upya. Endorsement wote waliochukua fomu wapate, tupate kinyang'anyiro cha kutosha na waongezeke watu ambao watakuja kupiga kura, sio tu hao watu ambao wamechaguliwa. Umeelewa? Mimi nataka nikwambie kama ulikuwa hujui. Wallace Karia kwenye mpira yuko muda mrefu sana. Sawa? Kitambo hicho cha kina Malinzi yupo mule mule. Sio, umeelewa? Wakati Malinzi anakaribia kukamatwa, yeye akajiuzuru na akasema hataki tena mambo hayo ya uchaguzi, mambo sio ya nini na nini, akakataa Wallace Karia.
Wallace Karia.
Lakini baadaye Malinzi alivyokamatwa, kwa sababu Wallace Karia alikuwa ni makamu wa rais wa TFF, Ambaye alikuwa ni Malinzi. Baada ya Malinzi kuwa ameshikiliwa na jeshi la polisi, amekamatwa, ameondolewa pale. Yeye wakati huo amesema kwamba hatogombea, baadaye akaenda akachukua fomu. Ndo akaja kuwa nani?
Rais.
Sasa unapokuwa wewe ni rais, unaamini uko safi, acha upate changamoto, kwani kudondoka si kitu cha kawaida. Wape na nafasi wengine wachukue fomu. Wewe unategemea mwakani au uchaguzi ujao Ally Mayai anaweza akachukua fomu tena? Ndio nakuibia siri. Watanzania waliokuwa wengi, sisi watu wa mpira tulikuwa tunataka Ally Mayai achukue fomu ya urais kwa sababu tunajua Ally Mayai hana upande wa Simba, hana upande wa Yanga, amenyoka hivi.
Na ameshachukua na ameshairudisha.
Amechukua, amerudisha, ameambiwaje? Nimekuambia zilikuwa endorsement ngapi?
Apate at least 5 tu.
Zilikuwa ngapi?
Zilikuwa 47.
Zilikuwa 47. Wallace Karia amechukua endorsement ngapi?
46.
46. 5 kachukua nani? Kachukua Msolwa, sema. Ally Mayai anachukua nini hapo?
Anapoteza sifa za kugombea.
Anapoteza? Jiulize Msolwa amezitoa wapi? Ikiwa sio yeye aliyekwenda kunini kupeleka fomu. Kapeleka sijui mwanae sijui nani. Yeye kaenda kapata 5. Yeye kazitoa wapi Msolwa? Huu uchaguzi hauko sawa. Huu uchaguzi hauko sawa. Watakuja kutuambia baadaye hakutakuwa tena na uchaguzi, itakuwa ni kuteua wewe kaa pale kawe rais.